Popote pale ulipo ni kukaribisha tena Public Media. Ni matumaini yangu hujambo, na kama hujambo basi karibu niweze kujulisha story ambayo nimefumbata nayo kwa muda huu. Naitwa Mchele The Great, na story ambayo nakusogezea muda huu ni kwamba mshambuliaji wa Yanga The Africans Heritier Makambo, raia wa DRC Congo, amefunguka kuwa matarajio yake ni kuona msimu huu wanafanikiwa kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara mbele ya wapinzani wao Simba Sport Club, kwa kuwa wao wana kikosi imara na kina uwezo wa kupata matokeo kwenye mchezo wote ikiwemo wapinzani wao ama watani wa jadi Simba Sport Club. Makambo ni mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga na Africans kwa msimu huu 2021 2022 kwa ajili ya kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho msimu wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni baada ya timu hiyo kukaa takriban misimu minne bila kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga wameanza na kasi ya kushinda mechi zao mbili za ligi kuu Tanzania bara na wakiwa na pointi 6, zikiwa ni mbili mbele ya watani wao wa jadi Simba Sport Club ambao wenyewe wameshinda mechi moja na wametoa sare moja, na mechi hiyo ambao walishinda ni dhidi ya Dodoma Jiji ambapo walitoka na goli moja, na pia sare ilikuwa ni dhidi ya Biashara United kule Mara. Na hivi sasa Simba Sport Club wana pointi 4 na wakiwa na faida ya goli moja. Akizungumza na Champions Jumamosi, Makambo alisema kuwa malengo ya msimu huu ni kuona Yanga inafanikiwa kutoa ubingwa mbele ya wapinzani wao Simba Sport Club kutokana na ubora wa kikosi chao, kwa kuhakikisha wanapata matokeo bora katika kila mchezo ambao watacheza. Jambo kubwa ambalo lipo kwangu ni kuona naipambania timu yangu na kuweza kupata matokeo, maana tunataka ubingwa kwa msimu huu. Nataka kuisaidia timu kupata matokeo, ikiwepo swala la kufunga mabao ndio kipaumbele kikubwa, lakini kuona tunashinda kila mchezo kutokana na ubora wa timu yetu. Tumewafunga Simba Sport Club kwenye ngao ya jamii, lakini tunahitaji kuifunga pia kwenye ligi ili tuweze kufikia tunapopataka, kwa kuwa tunaweza kushinda kila mechi, alisema Heritier Makambo. Lakini Yanga na Africans kama ambavyo tunafahamu, Yanga na Africans wameingiza maingizo mapya ikiwepo Makambo ambaye alikuwepo katika misimu iliyopita, lakini alitoka na kenda Horoya, lakini amerudi no tu anaendelea. Kama tunavyofahamu, Heritier Makambo katika mechi yake ya kwanza tangu aliporejea Yanga na Africans aliwachapa Zanaco goli moja, ambapo ilikuwa ni siku ya wananchi, ilikuwa ni wiki ya wananchi, ambapo katika sherehe hizo Yanga na Africans walichapa goli 2-1. Goli pekee la Yanga na Africans ilikuwa kwa kimiani na mkongo huyo Heritier Makambo. Lakini bado tumeona wachezaji wa Yanga na Africans na mchezo wao tu kwa jumla bado ni mzuri, na tumeona katika mechi kadhaa ambazo wamecheza, japo bado kuna tatizo la kukata kwa upepo ambalo linawakumba wachezaji wa Yanga ama linakumba timu ya Yanga na Africans katika michezo yao. Na tumeona katika mbinu za kocha Nabi ambaye ni mwalimu wa Yanga na Africans anatumia ujanja wa kufunga magoli ya mwanzoni mwa dakika ama mwanzoni mwa mchezo. Tumeona katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club walifunga katika dakika ya 14 tu ya mchezo, lakini baadaye walizuia na kufanya na kucheza. Lakini mfumo wao ambao wanatumia Yanga na Africans ni mfumo wa kujilinda na kushambulia. Wanajilinda muda huo huo na muda huo wanashambulia, unaona. Kwa hiyo Yanga na Africans tumeona msimu uliopita na msimu huu kuna utofauti mkubwa. Yanga na Africans sasa hivi wanapiga pasi nyingi. Tumeona Khalid Aucho anachezesha timu ya Yanga na Africans na anaamua wachezaji kikosi fulani ama timu pinzani wacheze vipi. Tuliona katika mechi dhidi ya Simba Sport Club ambayo ilikuwa ni ngao ya jamii, Yanga waliwachezea sana Simba Sport Club, no Khalid Aucho alikuwa anaamua Simba sasa hivi wakimbie ama Simba watembee, no Simba alikuwa anapata taabu kupata mpira kutoka kwa wapinzani wao Yanga da Africans. Lakini pia tumeona katika mechi dhidi mechi ya Ligi Kuu Tanzania bara dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao walikuwa wanacheza Yanga da Africans ulikuwa ni show game ambayo hatukuwahi kuiona huko nyuma katika misimu kadhaa iliyopita, na hivi sasa akiwa mwalimu akiwa ni Nabi na wachezaji ambao wamekuja kuongeza nguvu katika timu ya Yanga da Africans, akiwemo na Yannick Bangala, akiwepo Khalid Aucho, tumeona kuna Juma Shabani, tumeona kuna Fiston Mayele. Ni wachezaji wazuri ambao Wanaipa timu ya Yanga na Africans kile ambacho mashabiki wanakihitaji. Japokuwa hatujaona ushindi wa mabao mengi, lakini bado tuwape muda. Na nilisikia kwamba Nabi amesema kwamba wampe muda Fiston Mayele, kwani atawapa Yanga na Africans magoli mengi zaidi. Na ni sahihi kwa sababu wana wachezaji kama Faisal Salim Toto ambaye tumemuona Faisal Toto, tumemuona hata katika timu, katika mechi za taifa ambazo anacheza amekuwa ni fundi, ni mchezaji ambaye timu pinzani ama akiwa anakabwa kupoteza mpira inakuwa ni ngumu, anapiga pasi zenye uhakika, pasi ambazo zinafika. Na amekuwa ni mzuri sana katika masuala ya kupigaji pasi ama pasi za mwisho. Tumemuona katika michezo kadhaa ambayo amecheza na amefanya vizuri, kiufupi amefanya vizuri. Tumeona katika mchezo dhidi ya Simba Sport Club, tuliona kitu alichokifanya na alisababisha Tadeo Lwanga kupata kadi nyekundu baada ya kumchezea madhambi mara mbili. Na tukumbuka dhambi la mwisho aliyoifanya, alitaka kumpiga ama kumvalisha kanzu Tadeo Lwanga, lakini Tadeo Lwanga alikataa kwa sababu ya kuzuia mpira, na baadaye tuliona kitu alichokifanya ni alipata kadi nyekundu na alitolewa nje ya uwanja na tuliona. Lakini amekuwa na mwendelezo mzuri sana mchezaji huyu wa Simba, wa Yanga na Africans, la hata katika mechi za taifa tumeona akicheza vizuri. Lakini Yanga na Africans jana wamecheza mechi yao ya kirafiki ambapo Yanga na Africans waliibuka na ushindi mbele ya JKU, ambapo tuliona kitu ambacho wamekifanya. Lakini kocha wa Yanga na Africans Nabi ni kitu ambacho anakifanya. Alifunga full time, ilikuwa ni Yanga 1 JKU 0. Mayele alitupia ndani ya dakika 42 tu ya mchezo, kitu ambacho nilikwambia Yanga na Africans sasa hivi wana mchezo ambao wanatupia mapema, alafu baadaye wanaanza kulinda goli ama wanalinda ushindi wao ili waendelee na michezo yao. Umeona katika mechi ya kirafiki, na ilikuwa ni mechi kubwa, wametoka na goli lao moja, na goli pekee ambalo lilifungwa na Mayele akipokea pasi murwa ambayo aliitia kambani. Sasa kitu gani ambacho Yanga wanafeli ama kitu gani ambacho kinawafanya Yanga wanapoteza, wanakata upepo mapema katika mechi zao ambazo tumezishuhudia? Kocha anatakiwa kuangalia sehemu gani ambapo ama watumie mchezo gani ambao wataweza ku maintain mchezo mzima na wasikate upepo. Lakini tuliona bado Makambo anaanza nje, kitu ambacho ni mchezaji mzuri, lakini bado Mayele anaonyesha ubora mbele ya mwalimu. Lakini kama kocha angeweza kutumia mfumo wa kuwachezesha mastraika wote wawili, kitu kingekuwa ni kitu kizuri, kwa sababu Makambo tunamfahamu katika mbele ya goli hafanyi masihala, lakini Fiston Mayele lakini tulimuona na yeye pia mbele ya goli hafanyi masihala. Ameipa ushindi jana katika timu ya katika mechi yao ya kirafiki dhidi ya JKU, lakini pia aliipa ushindi mbele ya Simba Sport Club. Tumeona magoli ambayo Mayele anayafunga, lakini ni sawa. Yanga Sport Club, Yanga ndo bado imerejea. Wana msimu wao ambao unaitwa The Return of Champions. Tuendelee kuona katika michezo yao ijayo. Ligi ndo kwanza mbichi, nini watafanya Yanga na Africans? Watachukua ubingwa msimu wa 2021 2022 au itakuwa ni kama misimu iliyopita kwamba waachie watani wao wa jadi Simba Sport Club ubingwa? Tuendelee kuona. Naitwa Mchele The Great. Ni follow Instagram kwa jina hili hapo, utakuwa umefanya poa.